Muda ni ya kukuambia jitie nguvu and be ready, kwa sababu Mungu naye akisema anakuja na anakujia, hakuna mtu wa kumbadilisha, hapana. Lakini ile kitu yenye tunaweza kataa ni zile zinaitwa premature death, zenye zinakuja na wakati haujafika. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndizo uwaga zinaleta huzuni na uchungu, lakini tutaomba Mungu asikubali sisi wenye tumebakia tuende na kifo ambazo sio za kawaida ama hazijafika kwa sababu yake kupenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati wake unaofaa ukifika, hiyo tumekubali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tukue watu wenye nguvu na tujue kila mambo hufanyika kwa wema na hakuna jambo linakuja likiwa limemtoka Mungu nyuma. Mungu huwaga anajua kila kitu, sio ati hakuwa. Sasa mwenye ameondoka Mungu alimjua hata kabla hajazaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si maandiko inasemaga hivyo, I know you even before you are. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu alikuwa anajua atatoka katika ulimwengu huu na njia gani. God knows.
Yes.
Praise be to God.
Amen.
Hakuna jambo hata Mungu ati anakuwaga hajui, anajuaga mambo yote. So hii ni wakati kujipa nguvu. Pengine tunaangalia hii mambo imekuja, hili ni kanisa la Bwana linahitaji rent, sasa kutaenda aje? God knows.
Amen.
Na hata Mungu anajua hii kanisa nani atalilipa, litalipwa na njia gani, na mambo itakaa aje.
Amen.
Mungu anajua.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna maandiko tumesomewa hapo, we are more than, na hiyo maandiko umesoma at the book of Romans, Romans 8, hapo juu kidogo tukisoma verse 18.
Conquerors.
Kama kuna mtu anaweza kugua hapa tusomee ili msikie hata Mungu maisha ya kesho anayajua. Kesho hii tunaenda anaijua, na zile siku ambazo zinakuja Mungu anajua. Haijalishi yale mateso ama yale mambo magumu tuko ndani yake siku ya leo na asubuhi ya leo, but you know God is God and God is good and all the time God is good and that is his nature, na huwaga habadiliki.
God. All the time. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu huwaga anapata sifa kupitia kuishi kwetu, kupitia kufa kwetu na kupitia mambo mingi.
Mambo yote.
Bwana Yesu asifiwe.
8:18.
Romans 8:18.
Okay. I consider that our present suffering are not worth comparing with the glory that will be revealed in us.
Bwana Yesu asifiwe. Nani ako na Kiswahili ama nisome na hii yangu?
Amen. Soma.
Kwa maana nahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Mateso ya leo, magumu ya leo, tujue kesho utukufu umejaa.
Ehe. Hey. Ni utukufu wa kesho. Utukufu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Katika mambo yote ambayo tunayapitia, aidha ni familia zetu ama ni nini kinatu, ile kitu ambayo unasikia inapatia moyo wako shida, inatuma moyo wako ikue in a way of suffering.
Ehe.
The grace that is in tomorrow, the grace, unaona ni grace hiyo, uangalie huyo utukufu huyo Mungu anasema ambao uko hapo mbele, huo uko kesho, kwa sababu maandiko ndio tu inatuambia kesho yetu ni kubwa.
Eh, mwingi mwingi sana. Amen. Uh-huh.
My tomorrow is greater than today.
That today.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So you may be, you are in a suffering in a one way or another way, but tomorrow is greater. The grace that is in tomorrow is greater than that of today.
Hallelujah.
Praise be to God.
Hallelujah.
So when you are praising our God, tujue utukufu wetu wa kesho ni mwingi.
Hallelujah. Ni mwingi. Hallelujah.
It's no matter what you are going through. Utukufu wa kanisa la Bwana kesho ni mwingi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tunaweza sikia kama tumepungukiwa, lakini utukufu wa kesho Upo. Mungu ametuwekea utukufu wa kesho.
Amen.
We are more than. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile kitu muhimu ni kukaa tu ndani ya Mungu, tumemngojea tukiwa ndani yake na kila jambo litakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So I want us to praise our Lord. Yeah, I want us to praise our Lord. And I'm sure that we will praise our God as a something that is coming inside us in our hearts. We give our God praise because of His mercy, His love. In the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Haya, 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 tupige makofi kwa Yesu. Tupigie Mungu makofi mazuri.